بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 2 mwezi wa Safar mwaka wa 1446, katika darsa ya kitabu Al-Usul al-Thalatha للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى. Tulifikia قول المصنف رحمه الله تعالى kabla ya kuanza al-usul al-thalatha, na huu ni utangulizi wa tatu ambao biidhnillah ta'ala akiumalizia ataingia katika kuizungumzia au kuzungumzia misingi mitatu ya al-usul al-thalatha. قال رحمه الله: اعلم أرشدك الله لطاعته أن الحنيفية ملة إبراهيم أن تعبد الله وحده مخلصا له الدين، وبذلك أمر الله جميع الناس وخلقهم لها، كما قال الله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ومعنى يعبدون يوحدون. قوله رحمه الله اعلم، تقدم الكلام على العلم فلا حاجة إلى إعادته هنا. Tumetangulia kutaja maana ya i'lam. Sheikh Ibn Uthaymeen asema kule nyuma tumetangulia kutaja, kwa hivyo hakuna haja ya kukariri tena hapa, kurudia tena hapa. I'lam arshadaka Allah. Ar-rushdu al-istiqamatu ala tariqi al-haqqi, ni mtu kusimama na kuwa na msimamo katika njia ya haki. Arshadaka Allah li ta'atihi. At-ta'atu muwafaqatu al-muradi fi'lan lil-ma'muri wa tarkan lil-mahdhuri, kuwafikiana na kile kinachopaswa kufanywa, kutekeleza kile ulichoamrishwa na kujiepusha na kile kilichokatazwa. Hiyo ndiyo taa. Anna alhanifiyatu hiya almillatu almailatu an ash-shirki almabniyatu ala al-ikhlas lillahi azza wa jalla. Alhanifiyya ni ile mila ambayo imemili na kujiweka mbali kutokamana na ushirikina, iliyojengewa katika kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada. Millata Ibrahim ay tariquhu ad-dini alladhi yasiru alayhi الصلاة والسلام. Anna al-hanifiyata millata, bimaana ndiyo njia ya kidini aliyokuwa nayo na aliyoifuata Mtume wa Ibrahim alayhi salatu wassalam. Wa Ibrahim alayhi salam huwa Khalilur Rahman. Ibrahim alayhi salam ndiye kipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, kipenzi cha Rahman. Qala azza wa jalla wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, Allah amemchukulia Ibrahim kuwa ni kipenzi chake, ajulikana kama Khalilullah. Wa huwa abul anbiya, na yeye ndiye baba wa mitume wote waliokuja baada yake.
وقد تكرر ذكر منهجه في مواضع كثيرة للاقتداء به. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika sehemu nyingi za Quran amekariri kutaja au kumtaja Ibrahim alayhi salatu wassalam, na kadhalika kutaja mfumo wake ili tumuige, tumfuate yeye. Sasa mila yake huyu Ibrahim ni ipi? Hiya alhanifia, ambayo ni ipi? An ta'budu Allah wahdahu. Qawluhu an ta'budu Allah hadhihi khabaru anna fi qawli anna alhanifiyata, khabar yake ni an ta'budu Allah. والعبادة بمفهومها العام هي التذلل لله محبة وتعظيما بفعل أوامره واجتناب نواهيه على الوجه الذي جاءت به شرائعه. Na ibada kwa mafhumu yake ya am ni kujidhalilisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumpenda na kumaadhimisha, kwa kutekeleza maamrisho na kujiepusha na makatazo kwa namna ambayo imekuja sheria ya Allah kutufunza. Bimaana ile ibada iambatane na mafunzo ya kisheria. Amma almafhumu alkhas lilibadati, yani tafsilaha, ama tukiingia katika kuipambanua zaidi ibada, tafsili ya ibada ni kitu gani? Faqad qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, al-ibadatu ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu. Ibada ni jina lililokusanya ndani yake kila anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala na kukiridhia, minal aqwali, katika matamshi, wal a'mali, na matendo, adh-dhahirati wal batina, yaliyo dhahir bimaana yanaonekana kama vile swala, wal batina, na ya moyo, kal khawfi, kama mfano ibada ya hofu, kumwogopa Allah, wal khashyati, na khashya ni hofu, lakini ni hofu ambayo imeambatana na ilmu. Na ndio maana Allah alivyowazungumzia wanaoviona akasema innama yakhsha Allah min ibadi alulama, sababu wanaovioni wamuogopa Allah ala ilmin, inaitwa khashya. Watawakkul, na kumtegemea Allah ni ibada, wassalati, na swala, wazakati, na zaka, wasiyami, na saum, wa ghairi dhalika min sharai' alislam, na nyinginezo katika ibada zilizoamrishwa katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tena mukhlisan lahu ad-din. Qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, al-ikhlas huwa at-tanqiya. Asli ya ikhlas ni ule kusafishika, kuwa safi. والمراد به أن يقصد المرء بعبادته وجه الله عز وجل. Na hapa kinachokusudiwa ni kuwa yawe malengo ya mja katika kufanya ibada ni uso wa Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana kwa ajili ya Allah peke yake. Walwusula ila dari karamatihi ay aljanna, na kufika katika nyumba ambayo Allah atawakirimu waja wake, yani peponi. Bihaithu la ya'budu ma'ahu ghayrahu la malakan muqarraban wala nabiyan mursalan. Kwa hivyo hamuabudu yoyote pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, haabudu malaika hata awe karibu vipi na karibu zaidi vipi na Allah subhanahu wa ta'ala, wala haabudu mtume katika mitume wa Allah. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, thumma auhaina ilaika, kisha tukakufunulia ewe mtume, anittabi' millata Ibrahima hanifa, ya kwamba ufuate milla ya Ibrahim muongofu ambaye yuko mbali na ushirikina na ameelekea katika kumpwekesha Allah katika ibada. Wama kana minal mushrikin, wala hakuwa miongoni mwa washirikina, alikuwa mbali kabisa kutokamana na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. وقال الله تعالى، na Allah subhanahu wa ta'ala akasema, waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu, Na ni nani anayejitenga na mila ya Ibrahim isipokuwa anayejitia nafsi yake katika usafihi? Katika tarjama kuna kusema katika upumbavu. Ukiiwacha njia ya Ibrahim alayhi salatu wassalam, wajitia nafsi yako katika upumbavu na usafihi. Walaqad istafainahu fi dunya, na kwa yakini sisi tumemteua Ibrahim yeye katika dunia. Wa innahu fil akhirati lamina salihin, na hakika yeye katika akhira atakuwa miongoni mwa watu wema. Idh qala lahu rabbuhu aslim, na Mola wake alipomwambia nyenyekea, silimu. Qala aslamtu li rabbil alamin, naye akasema nimenyenyekea kwa Mola wa ulimwengu wote. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Na Ibrahim akawahusia wanawe na pia Yaqub, enyi wanangu, hakika Allah amekuchagulieni nyinyi dini hii ya Uislamu, basi msife ila nyinyi mmekuwa Waislamu, mmenyenyekea kwa Allah. Huu ndio wasia walikuwa mitume wa Allah wakihusia watoto wao wabakie katika tauhid na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Sisi pia tujiangalie tuwahusia nini watoto wetu. Sikia basi mwanangu, muone yule rafiki yangu yule mwizi yule na yule ammi yako fulani yule muovu yule na yule kadha, yani watu wahusiana kukata kizazi tu na balaa. Sallallahu alaihi wasallam. قال وبذلك أمر الله جميع الناس وخلقهم لها كما قال الله تعالى وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ومعنى يعبدون يوحدون. وبذلك أي بالحنيفية وهي عبادة الله مخلصا له الدين. وهي حنيفية نونكم وابدوا الله نكم تكسي عمل. أمر الله جميع الناس وخلقهم لها، Allah amewaamrisha watu wote bali akawaumba kwa ajili yake. Kama qala Allah Ta'ala wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Kwa mitume yote iliyotumilizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hili ndilo walikuwa wakiletewa na Allah katika wahi, annahu la ilaha illa ana fa'budun, kuwa hapana anayestahili kuabudiwa isipokuwa mimi. Allah asema hivyo, basi niabuduni mimi. وبين الله عز وجل في كتابه أن الخلق إنما خلقوا لهذا، na Allah subhanahu wa ta'ala akabainisha katika kitabu chake kuwa viumbe wameumbwa kwa ajili ya hili, bimaana wameumbwa kwa ajili ya nini? Ya ibada. Faqala ta'ala wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa kwa malengo ya kunipokesha mimi katika ibada. Wa maana ya'budun yuwahidun, na maana ya ya'budun maana yake ni wanipwekeshe mimi katika ibada. Yani tauhidu min maana al-ibada, maana tauhid ni katika maana ya ibada. Wa illa faqad sabaqa laka maana al-ibada wa ala ayi shay'in tutlaq wa annaha a'ammu min mujarrad at-tauhid. La sivyo tumetangulia kueleza ibada na kuwa ibada yaingia tauhid na vinginevyo kama vile sala na zaka na haji na nyinginezo katika ibada. Kisha akasema shekhi hapa, wa'lam anna al-ibadata naw'ani, jua ndugu yangu kuwa ibada ziko kwa namna mbili. Kwa sababu mtu aweza kusema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa waniabudu mimi. Kwani viumbe wote wamemwabudu Allah? Makafiri wamemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala? La. Sasa mbona Allah asema nimewaumba kwa ajili ya kuniabudu mimi? Shekhe hapa aliweka wazi ikiwa kwa maana hiyo pia ni sawa, kwa sababu ibada zimegawanyika mara mbili. Ibadatun kauniyya, kuna ibada inayojulikana kama kauniyya, wa hiya alkhudu' li amri Allah ta'ala alkauni, nao ni kunyenyekea kwa amri ya Allah anayoipitisha katika huu ulimwengu. Wa hadhihi shamilatun li jami'i alkhalqi, na hii yawakusanya viumbe wote, mu'minuhum wa kafiruhum, wote waingia ndani. La yakhruju anha ahadun, hakuna yeyote anayetoka chini ya hii ubudiyya. Liqaulihi ta'ala in kullu man fi samawati wal ardi illa ati arrahmani abda, yoyote aliyoko mbinguni na ardhini, hawa wote ni waja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna anayeweza kutoka njia hii ibada kuwa yeye ni mja wa Allah, apende akatae. Fahiya shamilatun lilmu'mini walkafiri walbarri walfajir, kwa hivyo hii imekusanya waumini na makafiri, wema kwa waovu, wote wamo ndani, wote waingia ndani. Kwa hivyo tukizungumzia ubudia hii, basi hata makafiri waingia ndani. Walahu aslama man fi samawati wal ardi taw'an wa karha. Si basi afadhali ukubali tu badala ya kuingia kwa lazima? Maana hata ukakataa utaingia, wewe ni mja wa Allah, upende ukatae. Si afadhali ukubali tu basi, kesho ulipwe kheri na pepo. Usione ukikataa ndio uko kama maradhi, wewe pia washikwa. Qadar zile ambazo Allah amezikadiria zitakupata upende usipende. La sivyo wewe angalia wale wanaokanusha uwepo wa Allah, mfano wajiita atheist wale, aweza kujizuia asiwe maskini? Aweza kujizuia yeye asiwe mgonjwa? Yani halikuonyeshi hili kwa ulimwengu haupeleki wewe, kuna yule mwingine anayeupeleka ambaye si wewe. Kwa mfano, ndio mmoja katika mabedui alipoulizwa, wewe umemtambuaje Mola wako? Akasema, mangapi nataka kuyafanya kisha hayawi ninavyotaka mimi. Kumaanisha kuna mwingine anayeupeleka ulimwengu, si mimi. Kwa wewe waweza kupanga kesho mimi nitafanya moja, moja, mbili, tatu, nitakwenda huku, nitakwenda huku, usiende hata mmoja. Ukiamka asubuhi mgonjwa kweli kweli, uendi kokote, umbakia nyumbani. Kama ulimwengu waupeleka wewe unavyotaka, mbona basi umbaki? Ndio ujue kuna yule anayepeleka huu ulimwengu, ataupeleka anavyotaka yeye, na wewe ni mja, upende ukatae, uko chini ya amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hii ni aina ya ubudia ambao waingia wote, mu'min na kafir. Wathani ibadatun shar'iyya, ni ibada ya kisheria. Wa hiya alkhudu' li amri Allah ta'ala ash-shar'i, ndio al-ubudiyatu al-khassa, nao ni kunyenyekea kwa amri ya Allah ya kisheria, kufuata sheria yake. Wa hadhi khassatun biman ataa Allah ta'ala, na hii ni khasa kwa yule mtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaba'a ma ja'at bihi ar-rusul, akafuata kile walichokuja nacho mitume. Mithlu qawlihi ta'ala wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna. Wa ibadur rahmani, ibada inayokusudiwa hapa ni ipi? Ni ile khas, hawa ni waja wake wale watiifu kwake yeye. Kwa hiyo tukizungumza kwa mfano, a antum adlaltum ibadi haulai, hapa itakuwa ubudia gani? Ni amma, sio khas, sababu hawa ni kufara, lakini waingia hapo ndani. Ndio mfano wake, in kullu man fi samawati wal ardi illa ati arrahmani abda. Na hapa ni ubudia amma, waingia wote ndani yake. Qala fa an-naw'u al-awwal la yuhmadu alayhi al-insan, ile aina ya kwanza hasifiwi nayo mja kwa sababu ni kitu cha kawaida, huwezi kukimbia. Li'annahu bighairi fi'li, sababu si kwa kitendo chake yeye. Lakin qad yuhmadu ala ma yahsulu minhu min shukrin 'inda ar-rakha wa sabrin 'ala al-bala, bikhilaf an-naw' ath-thani fa innahu yuhmadu alayhi. Lakini huenda akasifiwa kwa kiasi fulani ikiwa kutapatikana shukrani wakati anapokuwa katika hali nzuri, akasubiri anapata mtihani. Kinyume na hii aina ya pili, ibadatun shar'iyya, fa innahu yuhmadu alayhi, asifiwa mja akiwa na hii aina ya pili ya ibada, nao ni kuwa anyenyekea mwenyewe katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala.
ثم قال رحمه الله: وأعظم ما أمر الله به التوحيد وهو إفراد الله بالعبادة، وأعظم ما نهى عنه الشرك وهو دعوة غيره معه، والدليل قوله تعالى: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. Sehemu hiyo insha Allah tutamalizia katika kikao kitakachokuja insha Allah taala, ili tuingie katika al-usul al-thalatha. Naktafi bihadha al-qadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.